Oi, siku ni ya 6 mwezi Septemba mwaka 2019. Mtazamaji, jambo na karibu hapa kwenye West TV. Staftahi burudani na sanaa kama tunavyofanya kila siku ya Ijumaa. Tunakuletea tu wasanii na pia tunaangazia masuala ya sanaa ikiwemo masuala ya uigizaji tu. Pia tuweze kuwaleta hapa kwenye studio tuweze kupiga gumzo nao 1 2 3 4 ili uweze kufahamu mengi sana zaidi ya maswala anayojihusisha nayo tu. Mtazamaji, karibu sana. Kama kawaida, mimi ni Eric Lumbasi, niko na Hiram Gaisi upande wa pili. Kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, @EricLumbasi2, kwenye Facebook ni West TV. Nambari ya SMS ni 21905. Tuma jumbe zako pale, tutakuwa tunaangazia hapo baadaye baadaye tu tunapozidi kufanya mazungumzo yetu na waigizaji ngangari kabisa. Wameweza kufika kwenye studio kwenda kwa jina Mawa Production. Sijui ilitokea wapi hilo jina, watakuwa wakitufahamisha mengi tu kuhusiana na masuala hayo tu. Mtazamaji, shukran sana kuzidi kutufuatilia kwa karibu na kuichagua West TV ikiwa ndo runinga yako bora zaidi inayozidi kukufahamisha mengi pia na kuweza kukuburudisha. Karibu sana, tuwe pamoja hadi tamati. Karibu sana Mawa Production kwenye West TV.
Asante.
Bila shaka mmeweza kufika hapa ni mara ya kwanza.
Kabisa.
Aha.
Yeah.
Asanteni sana. Naam, labda tukiweza tu kuanza kujitambulisha kwa watazamaji, tumeweza kucheki kazi zenu. Najua kikundi kina wengi sana, lakini ni nyinyi wawili mmepata fursa ya kuweza kufika hapa. Anasema siku zote ladies first. Aha. Watazamaji wanataka kuwajua zaidi.
Okay, naitwa Mercy Nanjala. Stage name Amara from Kitale Mawa Arts Production.
Yeah.
Yeah, Peter Odhiambo. Stage name King of Stupidity from Art Production.
Yeah.
Mimi ndo mfalme wa wajinga wote.
Ehe.
Yeah.
Asante. Mawa Production inahusisha nani na nani haswa?
Mawa Art Production inahusisha all art talented people in Matisi Ward and the envoy, probably the slum area around Kitale. Yeah, so tulianzisha ili tujisaidie sisi wenyewe kukuza talanta yetu, juu tusipojikuza sisi wenyewe hamna ambaye atakuja kutuinua. So that's why we came up with Mawa Art Production. It comprises of musicians, actors, spoken word artists, wale wanaochora, wanaochekesha, wanaocheza densi.
Yeah.
Yeah, that's Mawa.
Nyie mko anasema all in one, hizo vitu zote.
All in one, all in one, si two in one.
Ehe. Aha. Asante. Masi, sijui kama mmeweza kugawana roles hapo. Juu umesema mnafanya vitu vingi sana. Sasa ni nani anafanya lipi katika Mawa Production?
Mimi nafanya acting. Yeah.
Yeah. So ikakuwaje? Mliweza kupatana vipi ndo mkaweza kufanya ile mchujo mkasema huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki?
Okay, kwa kawaida mchujo lazima ikue. Mkianza kuigiza lazima wapate the main roles, wapate mwenye anaweza, huwezi ekwa tu juu unaigiza, mpaka wapate kuna part unaweza play nzuri kunishinda, kuna part unaweza play vizuri kukushinda.
Yeah.
So tunafanya casting, alafu unapewa role na una take action.
Nimecheki mojawapo ya production zenu pale ambayo imeweza kucheza pale ni Njoki. Aha. Hiyo ndo yenu ya kwanza kuweza kuitoa ama mmekuwa kwa game kutoka kitambo?
Tujakuwa kwa game kutoka kitambo, tumekuwa kwa game 2 months ago. Na Unexpected ama Njoki ni filamu ya pili, ya kwanza inaitwa Unknown Move. Alafu kuna zingine mingi zinatarajiwa.
Zingine mingi ziko jikoni.
Yeah, zinapigwa tu.
Aha. Okay, on this tukirejea kwako, kumanage group kubwa inakuwa ni issue sana, na umesema mnafanya vitu vingi sana.
Yeah.
So mnapangia vipi kuhakikisha mnafanyikisha hizi vitu zote? Ukisema mnafanya acting leo, sijui kesho mnafanya muziki, kesho kutwa mfanye kitu kingine.
Ni simple, kumanage talanta ni simple kushinda kumanage siasa.
Sasa unacheki tuna prezo kwa hii nchi na manage watu over 50 million. So lazima kuwe tuna subdivisions za categories. So tuna leaders wa muziki, Timo, ya Timo unafanya kazi poa, muziki zake zitakuja, ziko saizi bado kwa studio zina undwa undwa polepole.
Yeah.
Ya kuna mkubwa wa spoken word Paul, big up bro. Then tuna mkubwa wa wanaochora pia ni Paul to the same guy. Tuna mkubwa wa rappers, ana wale watu wa yo another yo Atiles, yeah, unaona.
Rap rap zipe. Aha.
So kuna subcategories wa acting, Shizia, yeah.
Yes.
So inakuwa rahisi kulead ukiwa overall leader, unapata kwamba una watu wanakusaidia kwa subcategories.
Aha.
Yeah.
So ndo overall leader wa Mawa ama?
Yeah, kwa saizi ni mimi, hamna mwingine tena.
Aha.
Yeah.
So nyi hukutana kivipi, ama nyi wote mnatoka ile wadi yenye umesema Matisi?
75% of our members are from Matisi Ward. Then the remaining 25% are from the area and the envoys. Because if you check, Matisi Ward is being bordered by about 3 wards, which is Lessos, Tiwani, and then it's being bordered with another constituency just by the roadside, Kwanza constituency.
Yes.
So we have 2 members who are from Kwanza constituency, then others are from Saboti constituency, in which Matisi Ward is in. Yeah, so let us say it's a Matisi Ward production. That's why it's known as Mawa. But we invite anybody who has a talent in it.
Yes.
Yeah.
Masi, tukirejea kwako tu, tukiangazia masuala haya ya uigizaji. Umesema ni miaka miwili sasa.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Yeah.
Aha, mmekuwa kwa game mwezi wa 6, wa 7 na wa 8.
Wa saba na wanane.
Na nikiangalia hiyo production, mtu akiitizama kwa mara ya kwanza anaweza fikiria nyinyi watu mlianza kitambo. Labda siri imekuwa nini kutoa kitu ambacho mtu akiangalia anaona kimekomaa, si ya watu ambao wameanza miezi miwili iliyopita?
Asante. Aya, kwa kawaida wanasemaga talanta ni talanta tu. Na acting we are talented. So by the time tunaanza kuact, unajua I'm going into acting, nikipewa role I can play it. So you are really uko very very, yani uko too ready. Unaweza ukavaa, ukaingia kwa that shoes na ukaperform. That's why tuna survive kwa sababu tunaona filamu mingi, tunaiga pia mfano, lakini ni talent na ni passion.
Yeah.
Ukiwa na passion ya kitu unafanya tu.
Aha. Na mtu akiona hiyo production haezi jua mlianzia wapi. Labda aweze kutufahamisha tu inahusisha nini haswa haswa. Labda mnaketi chini, mnaanza kuandika script alafu ndo mnagawana hizo roles, ama huwa inaanzia wapi haswa haswa?
Kawaida tunakaa meeting. Tukishakaa meeting, you come up with ideas, different ideas.
Yeah.
After umetoa ideas, sasa kama tumepata idea acting kama Njoki ama another one, munaelewana, munaandika script. Mwenye ametoa idea kama ako good at that, we write our script. Ukishaandika script tunaleta, tunapitia. Tukishapitia tunapeana role. Kwa sababu we are actors, we are ready to act.
Yes.
Yeah, so ukishapeana role, we go into the game.
So mliamua ni Kiswahili? Ama
Inategemea na environment ya hiyo filamu.
yeah.
Kama ni ya Kiswahili itabaki Kiswahili, kama ni English itabaki English, kama ni mixed tutaongea English na Kiswahili.
Aha. So mjafanya Kiswahili peke yake, kuna kadhaa kadhaa ambazo unasema mmefanya acting.
Kwa hizi tumefanya Kiswahili tu.
But kuna ile inakuja
Zile
Yes.
inaitwa lifestyle. Baba hiyo wasomi na lakini wasiosoma pia, they are all invited in. Yeah, Kizungu tupu, Kiswahili tupu, Kiluya tupu ndani.
Aha.
We just mix them because that is us.
Ehe. Yes.
Yeah.
Aha. Tukiangazia tu masuala haya ya acting, mbona mliamua ni kuigiza na si kila kitu kingine hicho ambacho mnaweza kufanya? Vile mmeanza pale, mmeanza kupush na Njoki, na hiyo ndo naona ina trend kwa sahi.
Yeah, kitu ni moja.
Wao wanasema mkanyaga kuwili mmoja umponyoka. Yeah, that's why we decided that we should start with one. That's why you haven't even heard about our music. Yeah, we should just build a ground by, we should use something to build a ground. So we are here building a ground with Njoki and filming. First, we must have an audience in which we must present our content to. We sat down and found out that most of Kenyans like to watch movies. Yeah, and if they watch movies, they can repeat watching it and they can build audience around that. And like music, there are a lot of people doing music in this country. And if we can start by doing music, then that means we will be putting ourselves into the group of survivors. So we don't want to be survivors. We want to be reelers. In other words, tunataka kukua on the game. So we don't want to be doing something to survive. So we choose a point in which we just have to be on the game. Then after being on the game, we can pull up other arts that will help to gain the audience. Yeah.
Masi mnaingia katika ulingo wa uigizaji na kuna wale ambao wamekuwepo na nyinyi mnaingia. Sijui mmeingia kivipi kuhakikisha nyinyi mko unique na mtaleta kitu ambacho kitakuwa kikiweza kuwafurahisha ile audience yenu.
Okay, being unique doesn't mean that we have just to do something. Tunafanya our originality. Tunafanya our own things. Not that sisi tuko as a group, we have people are talented in writing, doing all those. So you just come with idea, we write because it is our originality, tutaifanya. Tukijua it's something good. Yeah.
Asante sana. All this
Yeah.
maswala magumu tu haya katika maswala ya acting. Sijui kama mna feel mko intimidated kwa wale ambao wamekuwa kwa game kutoka kitambo na labda nyinyi kupenya kidogo mnaona itakuwa vigumu.
Challenges zipo, and first of all, without challenges we can't succeed. That is the thing. So hatuwezi ogopa wenye wako. Wenye wako nao walipata wengine wako, na ingekuwa wanaogopa hatungalikuwa na actors Kenya hii. The thing is, ukidiscover for the past 20 years Kenya hii tumekuwa na one constant acting ya Mzee Ojwang, then na hao wengine wachache.
Yeah.
But the thing is, saizi kuna wapya wameingia. Saizi kuna another big wig in the Kenyan movie industry anaitwa Pascal Tokodi. Aliintroduciwa tu recently in Citizen na unaona ameenda. So sisi hatuoni kwamba hao watu wenye wako on the game watatufinyilia. The thing is, si tutakuja tu na art yetu. Audience ikikubali, wewe unataka kunifinyilia, si audience imenikubali. Wewe kama hutaki ni sawa tu, sasa sisi tukudu. Na audience ndio sisi tunafurahisha. Sasa kama kuna big wig wenye wataona kwamba wanakuja vibaya tuwe wafinyilie, hiyo ni pole. Mungu amepea kila mtu his own gift. And if we will shine, we will shine. Hata ujaribu kutufinyilia, we'll just shine. So hiyo haitusumbui. By that hata tunataka tukutane nao tufanye nao project.
Yeah.
Ndio ikuwe mzuri. Unaona nchi kama US unapata actor kama Rambo. Unaona ma stunts boys wake. Saizi kwa for the Rambo, John Rambo aliacha serious acting in the beginning of 2010. Saizi wale maboys wenye walikuwa stunts boys wake ndio saizi main characters kwa mamovie mingi za Hollywood. Unaona? So amwa nature. That is the thing. So tungeomba these watu wenye ni ma big wigs in Kenyan movies, muneche watu, mumenta watu, walete, walete. Kesho utatoka tutakukumbukia na nini? That is.
Ushirikiano huo ndo maswala hayo ya kuweza kushirikiana na wale ambao wamekuwepo. Sijui kama nyinyi mmekuwa nao, ikizingatiwa kuwa pia maswala ya muziki, nimekuwa na wanamuziki hapa wanasema wale ambao wametoka hawataki kuwashika mkono wale ambao wanakuja. Sijui nyinyi kama mmekuwa na ushirikiano wote.
Hatujakuwa na ushirikiano, ila ndio tukae chini tufikirie kufanya acting sana.
Yeah.
Tunatumainia kwamba tutapata ushirikiano kutoka kwa wale wako juu yetu, watupe that support. Hata without their support, they just mentor us, will appreciate and will move a step. Yeah. So we are expecting them.
Yeah. Aha. Na kuna wale ambao mna look upon to, wale Wenye wako.
Si ndio?
Lazima.
Kama sisi kwa crew wenyewe kuna actor tuna look up to na kwa Kenya hii, brother. Hii interview najua kama tu uioni saizi, lakini siku yenye utaiona, wewe jua tu sisi tuna look up on you. Pascal Tokodi.
Ehe.
Pascal. Eh?
I'm looking upon Selina. Celestine Gachuri pia in partner na Pascal Tokodi. Yeah.
Tunajua changamoto ni nyingi sana. Na najua miezi hiyo miwili pia kuna changamoto mmepitia, man. Na najua zimeweza kuwa make strong ama kama hazijawa make strong zitawa make tu.
Yeah.
Labda ukiweza kututajia tu baadhi yazo na ni vipi mnapania.
Changamoto ni nyingi. Kwanza shida inakujia hapa sasa kwa production resources. Resources wenyewe ni adimu, ni kidogo.
Yeah.
They are just few. You juu unaweza pata tunaweza fanya production with one camera. That is the thing. Light, homemade. Sound, one. Editor, the same camera person. So unapata tuweze exploit all talents yenye tuko nazo. Unaona? Kitu ya pili, logistics now. Hapo ndo shida inatokea. Niko na crew zaidi ya watu 79. Imagine sasa unataka kuwatoa from one location to another. Na ni pesa yenye unategemea ni yenyu, nyinyi wenyewe mmechangia. But itabidi mumove. Na three quarter ni wanafunzi. That is the thing. You will discover kwa hii age bracket ya watu high school na primary, nobody consider them that they have talent. All in all, nobody can consider them that they can earn something before they are out of high school. So tunataka kubuild that environment in which kama uko talented na talent yako inaweza kukulipa, ianze kukulipa ukiwa nursery hapo. Wakati unamaliza high school, wewe usianze ati unatafuta kazi. Wewe tayari uko na kazi, achia wengine wenye wamesoma vitabu sana kukushinda watafute hizo kazi. Hiyo ndio Kenya tunataka to build. Juu all in all, government saizi ina kazi. That is the fact. Na tukiamua government itu employ, itatu employ wote kweli?
Haiwezi make.
Haiwezi. Na hata ikitu employ wote, itatulipa nani? Haiwezi. So unaona shida yenye inatokea South Africa saizi? That is the thing. South African youths walikaa wanangoja government wa employ. Wamediscover wanakuwa wazee na hakuna opportunities zenye government imeleta. Juu government nayo haiwezi kuleta opportunity usipo create. So we are trying to create an acting environment to our people in which they can invest their talent, their time and resources. And in return it will give wealth. Juu tukiona US California state, si uko tena Hollywood? Na Hollywood si ndo ina generate 50% ya revenue ya California. Na California si ndo the leading revenue collection state in US. Imagine 50%. Inamaanisha ina control about 12% of the taxes in the United States of America, na hiyo ni superpower. Mbona tusifanye hivyo Kenya? Na si ndo tunawatch movie zao.
Aha. So kuna hopes in future, Mwasi,
That is the thing.
Yes.
ikilinganishwa na maswala ambayo Disa anasema hapa kuhusiana na acting yani kwa sasa najua mtakubaliana na mimi si haijashika vile katika taifa letu la Kenya, lakini in future.
Yeah, we are hoping for the best. Kwa sababu it's not only US. Pia Nigeria, I think wako more into acting na inawasaidia, imesaidia more than a million people kupata employment. We don't expect the government to give us all of the youth employment. That's why we decide to use our talents. Talents can also pay. Yeah. So we are hoping that in future, your thing of unemployment to youth itakuwa covered through talents. Watu wakinurture talents, wakiamua kutusaidia na kutusupport so that you can move a step, alafu tumove pia wenye wako nyuma yetu mbele. At least mtu akitoka shule anajua I have something, nisipopata maybe employment by government, I can use my talent. Yeah.
Katika kundi lenu tukiangalia ratio ya kina dada na wanaume iko vipi?
Jibu hiyo swali.
Tuko sawa. The thing is, girl child kawaida kuna stigmatization in the society, so tuna expect generally to wakuwe fewer than men, but wamejikaza, they run into 42%, then are 58%. That is the thing. But hiyo ni biggest percentage. Juu hata tukiangalia kwa parliament yetu hawajafika 42%. Then the kumeka it so sweet ni kwamba this girl child wenye tuko nao kwa group yetu There are school going kids.
Yes.
So unaona ni kitu mzuri. Ni mzuri kuwa na watoto wenye wanaenda shule.
Aha.
Ni easy kudesign path yao kushinda wale wenye washamaliza shule. Juu hao watoto wenye wanaenda shule tukiwaacha kama long holiday yenye inakuja December kuanzia November, kama hakuna kitu yenye wanafanya, shida yenye Matiang'i atakuwa anakimbizana nao huku. Mungu ndiye anajua.
Ehe.
Yeah.
Uliconvince aje saa mzazi Masi kwa girl child mmoja wapo wale ambao wako kwa group? Anasema wewe usiende huko uharibike na vijana ambao wako katika hiyo group.
Yeah, it's hard to convince a parent, but ukiangalia I'm unemployed.
Yeah.
I'm a high school leaver. Sina kazi, nimekaa tu home waiting for my mom and pay whatever I want. So hata kama tukienda that acting, yes, hatulipwi, we don't have money, we don't have resources, but we go. At least that time that I'm wasting, I'm gaining something from that group.
Yeah.
And because I'm passionate, I'm committed, I know sita lack. Yeah, that's why niliambia mamangu, you should just allow me because it's my talent. It's running in my blood. Siwezi nikae standard nikae, naenda niko over 60 years bado sijagundua kama niko na talanta. That's why akani allow, I go. I waste time but I get something from that group, hoping for the best.
Yeah. So okay, kuna kakitu at the end of the day.
No, hakuna.
Hakuna.
Completely no.
Ah.
We are just going to collect ideas.
Eh.
Na hiyo ideas zenye tunajua zinatujenga. And that's why tukaamua tufanye acting. Hata kama upati pesa, unapata idea of which you can invest. Sasa mimi nimetoa idea, investment yangu nitatoa action, sinta act, si nimeinvest. Siku moja sinajua nitapata pesa.
Aha.
Yeah.
So kuna tu ile pupa ya watu kutaka kuweza kupata pesa.
Yeah.
Haswa vijana ni normal. Sasa nyinyi mnasema hapo ndio amupo.
Hatuko hapo.
Sa advice yako ni gani kwa vijana wale ambao wanataka kupata pesa kwa haraka? Hustle muhimu.
Wanasemanga a journey of 1,000, a million miles, ama inakuwaga aje?
Aha.
Starts with a single step.
Yeah.
So you don't expect hata kama umeenda kazi uandikwe leo, you don't expect to be paid immediately. Must you work for it. Utakaa kwanza mpaka ifike end month ndio upewe pesa. But sisi acting as Mawa group, we came together, tuliona acting though hatupati pesa, but kuna siku itatusaidia. Hata kama hatuna ma resources, hatuna nini, tunakaa tuna collect ideas, tunaziweka pamoja na tuna shoot. Hii shoot yetu tuna shoot tu, hatujui tunapea nani, but tunajua audience itaipokea. Na tunajua we hope that God siku moja atatusikia. So my advice to the youth wenye wanafikiria that when you go for something you just go for money, it's not like that.
Aha.
It's a talent, you should be committed, you should be compassionate. The passion in you will pay you. And that endurance na uvumilivu ndio itasaidia. Uta make step ufike mahali. Yeah.
Asante for this. Kuna msemo unasema vindu vichenzanga katika lugha ya Kibukusu.
Yeah. Yeah. Vitu inapatilika.
Vitu zinabadilika na ukiangazia ulimwengu wa sasa vitu zinaenda very fast.
Yeah.
Na mnasema nyinyi maswala ya resources ku shoot na kurecord inachukua muda kidogo.
Yeah.
Mkiwa na idea na labda iwachukue time kushoot ndo muweze kuitoa, alafu mpate labda mtu mwingine asha act kitambo, mnafanya vipi kusalia relevant kuhakikisha hiyo kitu ambayo mmeshoot labda itakuwa imepitwa na time by the time mnaitoa?
So most of times as we usually deal with the topics that are consistent, they won't change.
Yeah.
Like kama ya Njoki, kuna ile tu notion kwamba any girl child akitapika ako na mimba. It will not change. Unaweza chukua idea yetu uende uact, but utaact bila sisi tunaiact. Unaona? Tulidiscover kitu moja. Okay, we will do these things that are trending now, but after zimetrend, will we still be relevant? Juu acting, tuna build the foundation. We just building foundation for our people. It's long time since usikie actors wametoka Kitale wanafanya kitu, production ya Kitale. Tunasikianga tu Nairobi, Kisumu, Mombasa. Huko ndo tumezoea. But saizi tunataka to build foundation for our people. And that is the main thing. If we build foundation, we must do something that is consistent. Kitu yenye inaweza watch saizi, next year nikuja bado nitaiwatch and it's still relevant to the society.
So sisi tutakuwa na ile pupa, kitu imetoka saizi tunatoa saizi, tumetrend, kesho kitu imetoka tena tunaenda hivyo hivyo. Hiyo ni kujistukiza. Hatujui purpose zetu yenye kenye tuko nayo. Sijasema kufanya hiyo ni mbaya, but we as a group have tuko na sababu. Juu our founding patron, MCA Obedi, our area MCA, a very good man.
Yes.
Najua una watch show, big up bro. Thank you for your support. Wewe utaona vile tunaendelea. Unaona?
Yes.
So yeye ako na vision kwamba in the coming 20 years in his ward hataki mayouth wenye si employed. Unaona?
Idlers.
Hataki maidlers. So kufanya hivyo ameamua asupport vijana wenye wako na talent, hata akitupea hall, atupe nyumba ya acting, so unaona hiyo ni support.
Mm-hmm.
That is the thing. So our own goals ni long term goals are not short term goals and fame.
Mm-hmm.
Juu after gaining fame without impacting society ni sawa, ni bure.
Mm-hmm.
That is what we are trying to do.
Mm-hmm.
We are just looking for a long term goal. That's why tunaweka kitu yenye unaweza watch leo, watch next year, watch 10 years from now, bado itakuwa relevant.
Yeah. Mm. Mm.
That is it.
Mm-hmm.
Itafika wakati tutafanya hizo vitu zina trend.
Yeah.
Hiyo ni wakati yenye tushaweka saa foundation yetu, tunajua now hii hata tukifanya kitu yote yenye na trend leo kuna relevance.
Mm-hmm.
Yeah.
Aha, wanasema wasanii ndo kioo cha jamii. Nyinyi miezi miwili, sijui kama kuna impact ambayo umeweza kuleta katika mtaa wenu so far, kuweza kubadilisha tu mawazo ya wakazi na kuweza kuwahamasisha.
Yeah. Ipo, there is.
Mm.
Wenyewe kama wenye wanaocha hapo mtume watu wasikie.
Mm.
Juu impact lazima ikuwe nyumbani. That is the main thing.
Mm.
Juu kama hakuna kenye tunafanya muhimu yenye na change society, that means we are just doing nothing. We are busy bodies trying to be busy, but we are doing nothing.
Mm.
That is the thing.
Mm.
So kama saizi ukiangalia rate ya watu wenye wanataka kujoin acting crew yetu saizi compared to vile tulikuwa tunaanzisha, it's gaining, ni big. That means kuna importance yenye wazazi wameona, wanaweza kubali watoto wao wakuje. Then kitu ya pili, hata wazazi wenyewe wanataka kujoin.
Mm.
So that is the thing now.
Mm.
So inamaanisha iko venye na change society, na society iko venye imeichukulia. Ingekuwa ni kitu mbaya, ingekuwa sasa tushashikwa, tumepelekwa polisi, tumetandikwa. Unaona?
Yes.
Na hii ni 2 months only.
Mm.
Yeah. Every time ukipita unasikia tu, mtoto wangu unaenda kuact. Act kitu mzuri. Ndani kuje niwaone. Mwambie, mama ngoja, ikitokea utaona. Na mbona mjeka kwa TV? Naambia, mama, hapa kwetu TV si unaona hakuna.
Itakuja.
Tunaenda kutafuta TV tuweke.
Yes.
Unaona?
Uh-huh.
So that is the impact. They are eagerly waiting for what their kids are doing.
Mm.
Unaona? Juu wasanii ni kioo cha jamii vile ulisema.
Yeah.
And if we don't reflect anything good, nobody will associate with us.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Asante sana wengi wanaozidi kutufuatilia kwa karibu at MC Vajo Auto Fidel pia. Mnasema mko maeneo ya Kimilili kule mnatizama show, asante sana. Aha, Joshua Msungu unasema maeneo ya Kamkuywa kule umetune in pamoja na Tony Destiny. Unasema mko ndani ya show. Unasema wasanii wazidi kutia bidii na waweze kutoa vitu kali kali kama vile Njoki pale, kama washaikubali. Unasema iko sawa.
Asante. Thank you very much.
Ehe,
Ah,
Yeah.
asante sana.
Njoki.
Aha, Masi, imekuwaje acting muda huu miezi miwili ambayo iko, unaona ni kama hivi karibuni mta give up muweze kuvunja kikundi, tusisikie Mawa Production tena, tuseme waliokuwepo, ama mtazidi kuwa?
Yes. Hatuwezi tukavunja group kwa sababu it's keeping us busy.
Yeah.
So tukisema tuvunje group, tutakuwa tulianzisha nini? Yeah. So tuwezi vunja group. We are still burning, waiting to burn.
Mm-hmm. Ehe.
Yeah.
Hiyo burning burning tutarajie nini toka kwenu? Tunajua ni maswala mengi sana mnajihusisha nayo tu.
Yeah.
Katika acting tumecheki pale Njoki yenye upcoming.
We have, by the way, we'll be doing a launching of our film in December.
Yeah.
Yeah, sijai Western Kenya, sijui kama kuna pale wa my launch film.
Mm-hmm.
So si tutakuwa kwanza mkuje muone. The thing is, hii film inaitwa Lifestyle. Preview tu ni simple. Sijabeba trailer, that is the thing nilifanya makosa, but all in all Mtakuwa na tamaa kuiona, so keep it West TV juu ataiplay hiyo trailer before to launch. That is the thing. So lifestyle inaongelea kuhusiana vile tunaishi. Unapata tuko na shida, unapata mtu anakufa ati oh, cancer inaua watu. Oh, unasikia mtu alitembea akaanguka akakufa. Lakini tunajiuliza mbona watu wanakufa hivi na kitambo watu walikuwa wanakufa hivi.
Watu wako wanakufa?
Walikuwa wanakufa, lakini at the rate yenye watu wanakufa hii. Eh? Saizi karibu kila mtu akufa anakufa cancer. Kwani cancer imetoka wapi?
It's lifestyle.
Hapo ndo mtategua kitendawili.
The way we live, yeah, the way we live, that lifestyle. How cancer inakuja ina come into. It's our lifestyle.
Aha.
Juu scientifically it's being said that everybody has the cancerous cell in his body, but the body usually fights it every day. Why? What makes it? My body was fighting it for 30 good years, but after 31, my body is now failing. It doesn't fight it again. So that means there's something that I've changed in my body that my body do not want. So that is known as lifestyle.
Aha. So
Hiyo ndio filamu inakuja.
hiyo itakuwa ya urefu upi?
Utaona ni kitu mrefu sana.
Kitu refu.
Juu lifestyle si kitu ndogo.
Aha.
Vile tunaishi maisha yetu, tuwezi sema tu we live we die. Lazima tuzaliwe, tukuje, tuende shule, tuanze kufukuzana, vijana kwa wasichana wafukuzane, wapigwe na chief, wakuje wapige posa, ikataliwe ikubalike, unaona? So itakuwa inasonga mpaka ifike wakati yenye hiyo age bracket ya watu kufa cancer probably inakuanga from 25 to 45 size. Watu wengi wanakufia at that age. So tunaenda kufikia hapo mtu akufe. So si kitu kidogo.
Asante. Naona tu muda wetu unazidi kusonga sana, umetupa kisogo. Labda tutakuhitimisha, labda weza kubig up watu wenu. Najua crew ni bigi sana, najua mtaweza kutaja kila mtu.
Bigi tu sana.
Aha, lakini wachache tu.
My big ups.
Yeah.
Ya kwanza kabisa inaenda kwa mamangu and my family. Ya pili, our MCA, Mr. Obedi. Thanks a lot for your support. Mr. Remjus, asante sana. Mr. Sanguti, Madam Roda wa Club Epic, our people of Mawa, Mr. Juma, Mr. Epic, thanks a lot for the support you are giving us, and tunaomba mzidi kutusupport, mtushike mikono ili tuinuke mali tuko, to make a step. Yeah.
Asante.
Mi napenda tu kubig up all my art production. Kwanza na big up Ndombi family. Madhe, najua unatuona. Mama Kobi. Umetupa location nyingi yenye tumefanyia filamu zetu mam. Tunakupenda. Vile unatupenda kama watoto wako. Hatujaharibika. So umeona tuko kwa TV. Kitu ya pili, na big up Meshak na Timothy. Hao wametukeep rolling, going. They are good people. Ni ma youths wenzetu, but penye tunaenda vibaya unasikia wanamwambia brother, hapa mmefanyaje? Hapa mmeflop. Jeremiah, the camera guy, the editor.
The producer,
Nakurank tu sana, the producer. Sijui niseme nini tena. Sijui nikwambie nini. Paulo, Spencer, Atiles, nitawaita wote.
Watawataja wote.
Msao Miguel.
Miguel, the upcoming actor. Ni kadogo hivi, kako na meno ngapi? Lakini kwa film kanatokea. Unexpected move na hii lifestyle ako ndani, mutamuona.
Yeah. Aha.
Thank you guys. Thank you, thank you.
Shukran sana mtazamaji. Nimekuwa na wana Mawa Production, Arts Production hapa kwenye burudani na sanaa, ikiwa ndo siku hii ya 6 mwezi Septemba mwaka 2019. Masuala hayo ya uigizaji tu, najua umeweza kufahamu mengi kuhusiana nao. Ukitaka kujiunga na crew yao, mnapatikana mitandao ya kijamii.
Okay, tuko kwa social media platforms.
Yeah.
Mawa Art Production on Facebook, YouTube, Mawa Art Production. Twitter sasa itabidi unanifollow mimi juu mimi sasa ndio market strategist wao. Unaona? So at Peter Orinde. Utanifuata hata Instagram at Peter Odhiambo slash. Then Tuko na WhatsApp number 0707297516, 0707297516. Hiyo namba unaweza tuma WhatsApp na utext ukicall, haitaishikwa juu hata siwaambi.
Asante sana kuweza kufika kwenye studio. Bila shaka burudani na sanaa ndo tumehitimisha shughuli hapa, mtazamaji.
Asante.
Tutakutana tena Ijumaa ijayo papa hapa na wasanii wengine. Mimi ni Eric Lumbasi, nimekuwa na Hiran Gaisi upande wa pili. Zidi kutizama West TV ninapochomoka na wanamawa. Pia mimi watanifunza uigizaji labda.
Utakuja nikufunze.
Kabisa takuja.
Aya.
Unapenda kuact role gani?